Time nzuri tena tunakutana kwa ajili ya kuendelea kupeana ma information ya entertainment. Mimi ni Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea ma information yenyewe. Hili ni chimbo la stories linafahamika kama SamMisago. Kama unakumbuka vizuri, siku kadhaa zilizopita Harmonize ametoka kushinda tuzo tatu kwa usiku mmoja, tuzo ambazo ni za EA USA, yani Africa Entertainment USA. Umeona bwana. Na tuzo hizo zimefanyiwa sana promotion kwenye mitandao ya kijamii na watu wamempongeza of course, kwa sababu ni jambo la heri kabisa ambalo alikuwa amelifanya. Sasa nataka nikusogezee comments ambazo zimechukua comments nyingi sana ama na post ambazo zimechukua comments nyingi sana kuhusiana na tuzo hizi. Ya kwanza imetoka kwa TUNDAMAN ambayo of course alipost post ikiwa ya kumpongeza Harmonize na kuandika tuzo moja unaweza kununua ila tatu, alafu akaandika you deserve it. Harmonize hongera. Umeona? Sasa comments nyingi zimeanza kumuuliza TUNDAMAN kwamba hapa alikuwa anamaanisha nini, ama kuna mtu labda alikuwa anamlenga kwamba pengine alikuwa ananunua tuzo moja moja, ni nani? Comments nyingi zimekuwa zikimwattack TUNDAMAN na nyingine zipo ambazo zimekuwa zikidai kwamba wapo kweli wasanii ambao huwa wananunua mambo ya tuzo nini, kunalipia ili ufanikiwe kupata tuzo na vitu kama hivyo, mambo ya rushwa na vitu kama hiyo, sijui kama unanielewa. So kuna rushwa ama ni watu huwa wananunua tuzo, still that is still unknown, unajua, kwa sababu mostly watu huwa hawasemi kama wamenunua tuzo au la. Sasa again, kinacho trend tena ni post ambazo zinatoka kwa Harmonize mwenyewe ambaye ni kama anaendeleza kusherekea birthday, I mean, mafanikio yake hayo ya kupata tuzo tatu, and again this time yupo kwenye kampango ka kuwafanya watu waandamane kidogo, wazunguke mjini na tuzo. Si unajua zile tambo za kuzunguka zunguka town nini, umeshika tuzo yako ili kila mtu ajue kwamba umeshinda tuzo na nini. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video akiwa anawashukuru of course fans na watu tofauti tofauti kwa kumpatia nafasi hiyo, I mean kwa kumpa I mean kwa kufanikisha yeye kushinda tuzo hizo, na akaandika thanks so much EA USA for the hat trick. God bless you all my East African people, especially Tanzania, kwa kusimama mstari wa mbele kabisa kuhakikisha ushindi unakuja nyumbani. Asanteni sana kwa kutambua jitihada na juhudi anazoweka rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu katika sekta ya sanaa, michezo na burudani, pamoja na sekta nyingine zote. Basi hizi ndoo tatu zote tunazidedicate kwako, mama wa taifa hili tukufu la Tanzania. Hiyo Jumatatu panapo majaliwa tutatamba nazo mjini kidogo, halafu tunaomba kuzikabidhi zipate baraka za mama. Umeona? So ni kama Harmonize alikuwa akiongelea swala la kutaka kwenda kuingia town na kuzunguka zunguka nazo nini, kutease pamoja na mashabiki zake. So ukiacha post hiyo, pia Harmonize ameposti posti nyingine ambayo of course hii hapa alikuwa akiwashukuru mashabiki zake kwa kuendelea kumsupport of course again tia, na akaendelea kusisitiza kwamba Novemba 24 ataachia albamu yake ambayo inafahamika kama Visit Bongo. So hivi ni vitu ambavyo of course vina trend. So kwa sisi ambao tuko kwenye mitandao ya kijamii ama tunaaminia mitandao ya kijamii nini, unadhani ni nini? Yani tumwache Harmonize aandamane Jumatatu ama mnasemaje? Itakuwa too much example. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tukimuona Diamond Platnumz akishinda sana hizi tuzo za nje. And of course ndio alikuwa msanii wa kwanza kutokea Bongo anashinda sana tuzo hizi. Na tambo kama hizo tulikuwa tukiziona, especially kipindi kile ambacho Diamond alikuwa akishindana na AliKiba. Diamond alichukua tuzo nini, pita mpaka Kariakoo huko na msafara nini, ameshika tuzo yake. Watu wanampa pongezi, lakini zilikuwa tambo pia, you see. So if Harmonize feels like doing it, kwangu mimi it's very good. Okay, anaweza kafanya tu as far as ampigi mtu, amuui mtu, wala havunji sheria ya Kitanzania. Naitwa Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea hizi information. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata more details.